Ni Mungu gani huyo anayeshindwa kutenda muujiza mpaka upakwe mafuta kifuani? Sema amina. Kifuani, naambia wewe nabii, wewe paka tu, hamna neno. Nachotaka nianoe hivi kweli kinaelekana hivi? Hujasoma neno linalosema hivi na mambo yanayofanana na nini? Anasema enendeni kwa roho hamtazitimiza kama tamaa za nini? Kwa maana roho hushindana na mwili, mwili hushindana na roho, wala hamwezi kufanya mnayo nini yataka. Lakini matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na nini? Hapo ndio unanasa. Kushikwa kifua chako mama sio tatizo, sema amina. Hiyo kushikwa kifua hujazini, lakini yanafanana na nini? Na hayo. Kwa sababu mtu kuchukua sijui mpake mafuta mpaka kwenye mapaja si tatizo, lakini yanafanana na nini? Na hayo. Wewe unaweza kaa salama, lakini mwenzako hayuko salama. Msaidie huyo, sema amina. Mwambie mwenzako haya mafuta unakoyapeleka siko, hii inafanana na nini? Na hayo. Mungu hajafika kipindi cha kuchoka, sema amina. Eti ufunuo nimefunuliwa mimi peke yangu, siseme na mtu. Ukiona tu inajichanganya, ambapo akijakaa kwenye meza yanafanana nini? Na hayo. Sasa watu wanabanwa na yanayofanana na nini? Na hayo. Alafu uzuri wake mmoja sasa, huyu binti anapokuwa anointed na yale mafuta, sio kwamba elewi huyo anakwenda wapi, anaelewa kabisa. Namwangalia, ngoja nimsikilizie, sema yanafanana na nini? Na hayo. Mili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu, ukilitunza ile hekalu, Mungu anakwenda kubariki. Na walokole wengi wananasa kwenye mambo yanayofanana na nini? Na hayo. Mungu atusaidie. Hilo andiko lisingekuwepo, mbona tungeenda mbinguni? Lakini hilo andiko ndio linatuchanganya, yanayofanana na nini? Na hayo. Wengine walikuwa wanasoma gani? Nilikuwa nasoma hiyo Galatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 20. Uandiko kasome nyumbani. Yanayofanana nini? Na hayo.